Now of course this is Maisha Asubuhi, the third hour. Tutakuwa tunazamia mpango mzima wa Bunge la Maisha. Naitwa Solomon Zuli.
Call me Sugar Boy, Sugar Bwize, the Q Boy wenyewe anakuambia education
Is the key to success.
Thank you.
Na tayari mgeni wetu ameshafika ndani ya studio zetu, na leo tuna bahati by the way, manake sote watoto wa walimu eh?
Nyinyi.
Yeah.
Sote ni watoto wa walimu by the way. Na alikuwa nazungumza na my mother asubuhi ya leo na akanambia say hi, Wilson Sossion is the best secretary general we had katika chama cha walimu nchini KNUT.
Na hiyo nashukuru sana.
Okay.
Nilifanya yangu, walimu wakafaidika, nyinyi pia mkafaidika, ndio mpo hapa.
Okay. Yes. Alright, so tuweze kumkaribisha mgeni wetu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Kama ulivyosikia tuko naye Wilson Sossion. He's a veteran educator, veteran unionist na bila shaka former secretary general katika chama cha walimu nchini KNUT, former member of parliament. Wa CV yako iko heavy sana.
Former President Education International African Region, kwa rais ya walimu wote bara la Afrika, na niligongamana katika forum za walimu katika dunia na nikatembea nchi mingi za dunia, yeah, nikipigania hali bora ya elimu ya watoto ya dunia.
Alright. Aha. Nice. What else? Alright. Yeah. Ulikuwa ngangari sana ama bado uko ngangari mpaka saizi?
Mimi ngangari bado, akili yangu bado ni timamu.
Yeah.
Yeah, na vile niliondoka kwa jukwaa la uwakilishi ya wafanyakazi, nimeingia kwa kipindi kingine ya governance ya nchi.
Yeah. Yes. Ya governance ya nchi.
Yes.
Na nafikiri tutaanzia tu hapo. Bwana Wilson Sossion, where are you these days?
Na niko Kenya.
Uko
Niko Jamhuri ya Kenya.
Najua uko Kenya, but unajishughulisha na nini saizi?
Niko Jamhuri ya Kenya.
Baada ya kuwa very active katika siasa, kuwa active katika masuala ya elimu.
Ninajishughulisha na hali bora ya Jamhuri ya Kenya.
Yes. Okay.
Kama vile umeniita hapa.
Yes.
Kwa kile kipindi tutakuwa pamoja hapa, tutakuwa tunazungumzia Kenya.
Yeah, yes.
Ya, mimi natoa mchango yangu kwa maendeleo ya Jamhuri ya Kenya.
Okay.
Tunagongamana, tugongamane, tuendeshe nchi, tuelekeze nchi mahali inatakikana, sababu tuko katika wakati wa mabadiliko ya nchi na kupigania uchumi ya usawa kwa wote na tuwe na nchi bora.
Yeah. Okay.
Na hilo sio wito la kuchezea, na inatakikana kila mtu kuchangia. Kwa hivyo unaweza kuchangia maendeleo ya jamhuri popote ulipo, kwa ile nafasi unapewa na Mungu. Na kwangu mimi sihitaji ofisi kufanya hiyo.
Yes.
Ya mkiniita tunajadili na tunachanganua pamoja na tunaendelea.
Tunachanganua na tunajadili yote. Yeah. Yeah.
Na mimi nikienda kwa ofisi fulani nasema vile iko na tunaendelea na tunagongamana. Na kwa sasa sababu katika kile kipindi cha siasa ya 22, mimi niliondoka kwa ile chama changu cha awali ya Orange Democratic Movement, na nikaingia United Democratic Alliance.
Yeah, Yes.
Kwa hivyo kwa roho yangu yote ninaamini sera ya United Democratic Alliance ambayo ni chama tawala. Kwa hivyo ninaamini sana sera ya serikali ya Jamhuri ya Kenya na ya Rais William Ruto na ile ahadi alipatia Wakenya kupitia manifesto yake, ndio bado tunaendelea kuzungumzia, kuchangia.
Yes. Yes. Kwa hivyo bado uko katika chama cha UDA.
Niko katika chama cha UDA sababu niliondoka kiwanja ya uwakilishi wa wafanyakazi nikaingia kwa kiwanja ya siasa.
Nice. Siasa.
Na unajua vyama vya siasa, kila kitu katika dunia msingi yake ni siasa. Na niligundua kwamba ukiketi pale kwa trade union wall kupiga kelele tu huwezi kufaulu, lakini ukipeleka sera zako kwa political party fulani ndio utafaulu zaidi.
Okay. Yes. All right.
Na inaonyesha na ni kwamba kabla Nilipokuwa ninajiunga na UDA, nilihakikisha kwamba mchango yangu imezingatiwa na chama, na chama ilizingatia.
Okay. Alright.
Na katika hiyo chama ninaheshimiwa sana, na maoni yangu ya elimu inaheshimiwa sana.
Alright.
Na tumeendelea kushikana wote pamoja ndani ya chama na ndani ya serikali kuhakikisha kwamba ubora ya elimu
Inazidi kuboreka.
inazingatiwa sawa sawa na ubora ya nchi na ubora ya ile sera yote ya serikali yote zinaambatana pamoja kuleta mabadiliko katika nchi ya Jamhuri ya Kenya.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo sasa, kwa sasa mimi ni mkereketo na muungaji mkono wa dhati ya sera ya Rais William Ruto, sababu iko na kipindi ya miaka 5, na hiyo sera ni ya kufaidi wa Kenya na kuleta mabadiliko katika Kenya.
Alright.
Rais anapoingia na hiyo sera inapoendeshwa, haitabadilishwa, inakuwa sera ya serikali ya kuleta mabadiliko. Na tumekuwa na nia, maono na lengo ya kubadilisha Kenya iwe bora kama Singapore, iwe bora kama Malaysia, iwe bora kama China, Japan na zile nchi zote ambazo zimezingatia kuleta mabadiliko.
Alright. Yeah. Na
Na wakati wa kubadilisha Kenya ni sasa.
alright, tutakuwa tunagusia sasa
Na sio sasa, ni sasa hivi na tubadilishe.
tutakuwa tunagusia hayo yote, lakini nataka kwanza tuanze na sekta ya elimu, manake wewe ni mdau mkubwa sana. Tutagusia mambo ya siasa baadaye baadaye, lakini tugusie sekta ya elimu kikamilifu, manake wewe ni mdau mkubwa, umekuwa pale kwa muda mrefu sana kuzungumzia mambo ya elimu. Tunapozungumzia mustakbal wa elimu, the state of education katika taifa la Kenya, kwanza kumekuwa na lot of confusion, mambo ya university funding model. Nafikiri uliona tutazungumzia pia mkutano ambao ulifanyika katika ikulu ya rais alipoita walimu, nafikiri ilikuwa Septemba tarehe 13 kama sijakosea, ya Septemba tarehe 13, 10,000 teachers walikuwa katika ikulu. Lakini pia kumekuwa na vuta ni kuvute, wale wanasema junior secondary school inafaa kwenda kwa secondary schools, wengine wanasema junior secondary school inafaa kukaa kwa primary schools, competency based education, competency based curriculum, confusion all over, Bwana Sossion.
Nafikiri inafaa kujulikana kwa Wakenya wote kwamba kabla Wakenya wengine waingie kugongamana kwa mambo ya confusion katika curriculum, yule Mkenya ambaye alizungumzia kwa roho yote na hakuwa anaeleweka wakati huo na alitoa onyo kwa nchi ni mimi Wilson Sossion nikiwa katibu mkuu, na ilipelekea nikosane na serikali ya Jubilee na Uhuru Kenyatta, ndipo akafungia fedha za chama.
Yes. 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 Na William Ruto.
William Ruto tulizungumza naye vizuri na alielewa mambo yangu.
Okay. All right.
Ndipo niliamua nimuunge mkono awe rais, ndio tuweze kurekebisha yale mambo ambayo ilikuwa imeharibika. Ukiona kwamba 2013 global competitiveness ya Kenya katika access and quality, na hiyo ni indicators inafanyika na World Bank, sisi tulikuwa nambari 1 Afrika. Wakati Jubilee ilikuwa inaondoka tulikuwa tumepita namba 10. Kwa hivyo inaonyesha kwamba utovu na kuharibika kwa mambo ya elimu haijaanza juzi. Hiyo imeendelea kuanzia ya regime ya Jubilee. Walipoleta mambo ya laptop, nikazungumzia kwamba laptop haikuwa priority, ilikuwa biashara ya wengine. Walipoleta mambo ya kubadilisha mfumo wa elimu bila kuzingatia professional processes, ile steps inatakikana, wakaleta ya kuvuruga na kufanya kwa haraka.
Yes.
Nikatoa onyo kwa nchi, na mimi niliendesha research studies mbili. Moja kuangalia teacher preparedness for CBC, na ikaonyesha kwamba walimu hawakuwa wametayarishwa.
Yes.
Nikaendesha ngine ya summative evaluation ya pilot ya CBC, na ikaonyesha kwamba nchi haikuwa tayari, na hiyo ilipelekea Wale walikuwa katika uongozi wa elimu, Fred Matiang'i na Magoha kukasirika na rais mwenyewe kukasirika, sababu hiyo ilikuwa dictatorship of the highest order.
Yes. Okay.
Lakini waziri, hatukuwa tayari, lakini waziri Amina Mohamed alizingatia, tukazungumza hata na waziri wa UK, wakasema hakuna haja ya kwenda barabara ile, mtarudi nyuma tena baadaye.
So hatukuwa tayari. Okay.
Kwa hivyo mambo mengi yalilazimishwa, na ilipofika kiwango fulani ikabidi mimi niondoke, sababu hatungesikizana kabisa na wale waliokuwa, nikaondoka. Na nilipoondoka niliondoka wakati mambo mengi yalikuwa yamedhoofika katika elimu ya, na uliona Waziri Magoha alikuwa anazunguka Kenya na supervise mambo ya kujenga classrooms, na hiyo ni kazi ya quality assurance.
Okay.
Kwa hivyo structure ya administration ya elimu ilikuwa imeharibika, na tena ile consultation ya stakeholders ilikuwa imeharibika.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo kusorota kwa elimu ilisorota wakati wa uongozi wa Uhuru Muigai Kenyatta, na wale mawaziri walikuwa walileta sera mbovu ya kuvuruga elimu.
Okay.
Hiyo sio njia ya kuendesha elimu. Elimu inaendeshwa kwa njia ya demokrasia, njia ya professional consultation, na ile njia inaitwa evidence based decisions.
Yes. Okay.
Na tukazungumza, tukagongamana na Rais William Ruto akipanga kuchaguliwa, na akagongamana na wale stakeholders na experts wa education. Na tarehe 22 mwezi wa Juni 20, 23 mwezi wa Juni 2022 tukagongamana kule Catholic University na tukazungumzia mambo mengi, tukajadiliana, tukafanya ile inaitwa situation analysis ya education na tukaona gaps na tukasikizana kwamba yeye akichaguliwa kuna vile elimu itaendeshwa.
Okay. Yeah.
Na mimi kwa sasa ninaheshimu sana ile mtindo Rais William Ruto amefuatilia. Kwa wale wanaona kwa kina na wanaweza kudadisi mambo ya elimu vizuri, utaona kwamba Rais William Ruto alielewa shida zile zilizoko kwa elimu na aliweka framework ya kurekebisha.
Yes. Okay.
Kwanza alisign ile inaitwa Education Charter. Education Charter ni kwamba makubaliano na stakeholders kwamba to deliver equitable quality education in this country ni nini itafanyika.
Okay.
Utazingatia hali bora ya walimu, utazingatia hali bora ya funding ya education,
Ambao ndo hii imeleta utata hii.
utazingatia, no, hiyo ni siasa porojo tu inawekwa, lakini nitaingia hapo saizi.
Okay. Yes.
Utazingatia kuhakikisha kwamba basic education imekuwa stabilized and ready to deliver quality education, na tena TVETs pia imezingatiwa na universities imezingatiwa.
Okay. Aha.
Hiyo tulizungumzia na tukakuwa na mipango ya kila level. Rais alipochaguliwa alianzisha, sababu tulikubaliana kule katika hiyo charter kwamba education mambo yote itafanyika through extensive and intensive consultation.
All right.
Na kwa mazungumzo yangu kwa hiyo mkutano nilisema education is dialogue according to Paulo Freire. Kwa hivyo rais aongoze mambo ya elimu kupitia process ya consultation, na hiyo ikifanyika hakutakuwa na shida. Na mliona Presidential Working Party ilitoa mapendekezo fulani ambayo mengi yalitekelezwa kwa haraka.
Okay.
Ya kwanza ilikuwa kubadilisha ile mpango ya grade 7 learners waende the current secondary schools.
Yes.
Hiyo ingeleta msongamano na shida kubwa sana, na hiyo ingeleta mambo ya fee structures kwa kila familia katika jamhuri, na hiyo ingefanya mambo ya elimu ya secondary school kuwa expensive na wazazi wangeendelea kulipia fees for 6 years.
Yes. Yeah. But
Tukaona kwamba hiyo lazima iondolewe, na ikawa kwamba hao ni bado pia ni watoto wadogo. Na katika mambo ya elimu, the first thing that you achieve is access.
Yeah. Na nafikiri uliona juzi katika mkutano wa State House, Bwana Sossion, SSSG wa KUPPET, Akelo Misori alisema ya kwamba we need to take them to the secondary schools.
Ninakujibu hapo, ninakujibu hapo, ninakujibu hapo. Hiyo mambo ya Akelo Misori anatafutia, anaangalia maslahi ya mambo ya membership ya union. Mambo ya education is beyond selfish interest ya unions.
Okay.
Na mi naambia unions mchiondoe kabisa. Mimi kama kiongozi wa muda miaka mingi ya uongozi ya vyama, Mambo ya elimu, interest ya wananchi na watoto ndio inakuja mbele kabisa.
Okay.
Na tulipokongamana na rais, rais alikubali kwamba kutengeneza secondary education kuwa 6 years itakuwa very expensive to parents.
Okay.
Watoto wengi watajiondoa na hawataweza.
Okay.
Kwa hivyo kwa ile principle ya access, because before you talk of quality, talk of access, ni kwamba tulete elimu karibu na household.
Yes.
And the only institutions that are closer to the households are the primary schools.
Yes. So
Kwa hivyo strategy gani tunaweka ndio primary schools ibadilike iwe entities ya kuleta elimu for the better part ya watoto wetu?
but hakuna hizi resources, Bwana Sossion, ya kwamba ndio we are having junior secondary schools, we are having junior secondary schools in primary schools, but we don't have the resources.
Ikawa kwamba ndio lazima tutoe hiyo kasumba, lazima tutoe hiyo kasumba.
Okay.
Kuna wakati mimi nikiwa katibu mkuu wa chama niliendesha kampeni ya kuanzisha day secondary schools katika primary schools. Na kuna wale walikuwa wanasema hapana, hiyo haiwezekani, lakini angalia sasa, 76% ya watoto katika secondary school ni day scholars and they're doing well, they're accessing education.
Yeah.
Mambo ya barriers to access to education ile inaletwa na kasumba ya kufikiria kwamba lazima watoto wakuwe boarding katika form 1 2 3, hiyo imeondoka na watoto wa Kenya wanaweza ku access education.
So tufanye aje basi kwa JSS, junior secondary schools, tufanye aje?
Kwa hivyo kwa hii policy hakuna maneno ya junior secondary school, inaitwa junior school.
Okay. Junior school.
Katika Presidential Working Party, ile primary school inabadilika kuwa comprehensive school.
Okay. Okay.
That's the new name.
Okay.
Na mambo ya secondary school imeondolewa. Kuna jina kama secondary school na kuna jina kama primary school.
Okay.
Kwa hivyo tunarudi kwa ile model ile inaitwa age appropriate schooling.
Yes. Okay.
Ile unaingia tu pre-primary 1, pre-primary 2, pre-primary 1, unaingia grade 1 specific kwa age, grade 2 kwa age, grade 3 hivyo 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 mpaka grade 9 ndio itakuwa katika ile inaitwa comprehensive school.
Okay.
Kwa hivyo yale yote, zile shule zote inaitwa primary schools currently, wakati hiyo sessional paper itakuwa adopted na bunge, ikiwa adopted, the Republic of Kenya itakuwa na shule inaitwa comprehensive school katika ile current primary school. Na hiyo comprehensive school itakuwa na pre-primary na the current primary na the junior school, na hiyo majina inaitwa primary nini itaondoka.
Okay.
So tutaenda kwa ile inaitwa grades specific, na shule zote comprehensive schools zitabadilishwa kwa mambo ya hali kuwa na hali bora, sababu there are three things that you need to do to deliver quality education: infrastructure, quality.
With what money, Bwana Sossion? With what money, Bwana Sossion?
Wewe unauliza nini? Kama huko Kenya kuna pesa ya CDF, kuna pesa mingi, na hiyo kazi inaendelea kwa sasa.
Okay. Okay.
Maendeleo imefanyika for the last 3 years tangu junior schools ianzishwe katika primary schools.
Yes.
Mambo mengi yamefanyika kwa mambo ya miundo msingi.
Okay. Yes.
Kwa hivyo itazingatiwa kwamba the comprehensive schools, because these are the homes of our children, the millions of children of Kenya, hiyo yote itabadilishwa, itakuwa improved, because you can't deliver education without quality infrastructure.
Okay.
So we must turn around shule zetu za primary schools in terms of quality, quality classrooms, quality science rooms, quality labs, quality everything.
Okay. Okay.
It is possible. It's our business as a country.
Okay.
Kuna pesa ya CDF na kuna pesa ya kutosha katika Kenya. So that is one.
Okay.
Number two, quality teaching and learning tools, hiyo lazima iwe availed, kwa sababu hata wale wako grade 7, 8 and 9 walipewa ile inaitwa mobile laboratories, na hiyo inafanyiwa na Center of Mathematics and Science Teaching in Kenya, iko hapa Cemastea.
Yeah.
So we have the ability to do that, sababu hatuwezi kusema kwamba ati tushike watoto waende secondary schools ndio sasa kuwe na fee structures na yale mambo mengi, tukuwe na msongamano.
Yeah.
That is not the right thing to do. The best thing that we can do as a country ni kuleta elimu karibu na household.
Yes.
So hiyo ni quality teaching learning tools. And then lastly, quality teachers. Na hiyo imefanyika na rais kupitia, give it up to him, not 10,000, 100,000 by the, yes.
Okay. Yeah. We give it up to him, by the way. 10,000 teachers wamekuwa employed. Yes. 100,000, yes.
Na unakumbuka mimi nilipigana kwa mambo ya kuajiri walimu in 2011, nikafaulu tu 23,000, na baada ya hapo serikali ikawa ina employ 5,000 5,000.
Okay. Uh-huh. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
So unaona hiyo ilikuwa safari ngumu sana, na hata wakati ile Jubilee wali roll out CBC, there was no framework on teacher training, there was no framework on employment of teachers.
Yes. Mm-hmm. Okay.
Lakini rais mwenyewe alikubali kwamba ikiwa tunataka to turn around quality, let us employ enough teachers and deploy.
Mm-hmm.
Kwa hivyo kwa hii junior schools ile iko katika comprehensive schools, walimu wale wataajiriwa by December itakuwa 100,000 na ni graduates kufundisha grade 7, 8 and 9.
Okay.
That is nothing wrong.
Mm.
Hata baadaye kubadilisha sera kwamba wale walimu watafundisha grade 6 na grade 5 watakuwa graduates.
Mm.
So we must So what you need to do kwa mambo ya masomo, a school is where there is a qualified teacher and a learner.
And that will be enough, Bwana Sossion, eh? Yes. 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 Okay.
And so the deliberate deployment ya walimu 100,000 is a big intention by the president.
Mm-hmm. Yes. Okay.
Hakuna serikali imewahi fanya hivi na ingefanyika hivyo. And to me, mimi kama kiongozi na wakilishi wa wafanyakazi na ambaye ali negotiate within the political framework within UDA na tukatengeneza hiyo sera, mimi naona rais ameitikia yale ambayo yamefanyika, na tuzungumzie hata nyinyi watu wa media mkubali kwamba rais amefanya ile kitu hakuna rais yeyote amefanya katika Kenya the last four administrations na hata katika dunia.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mtuchunguze, let's compare ourselves.
Mm. So
Uganda wanaajiri walimu kama hao, South Africa na wale wengine.
yeah.
I think this is very outstanding that a president comes up, you don't talk of ati kupeleka free education money ama nini, lakini you are employing teachers for our children.
Mm. Umekuwa kwa record, Bwana Sossion, ya kwamba tuache kupoliticize mambo ya elimu. Okay.
Nikimalizia yale intervention, sababu nimesema tu ile framework ya junior secondary ya hiyo kuleta junior school.
Aha. Okay. All right. Mm-hmm.
Hakuna kitu inaitwa junior secondary. Kuleta junior school kwa current primary schools na kudeploy qualified teachers, alafu tunapanga mambo ya miundo msingi.
Mm-hmm. Yeah.
That is what we call work in progress, and communities and schools, boards of management should be able to work on those.
Okay. Mm-hmm. All right.
I think is a good thing for this country.
Okay.
Mahali tumefika sasa ni transition to senior secondary.
Okay.
Katika hii transition to senior secondary, the current secondary schools watakuwa sasa na the very three pathways, so that watoto wakifika grade 9 wanajipima wanaweza kufanya careers aina gani, ndio sasa waende grade 10 kama wamechagua yale masomo watazingatia.
Mm-hmm. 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 Okay. Mm-hmm.
So I think for the last 3 years yale mambo yamekuwa yakifanyika katika elimu, sababu nimezungumzia tu hii marekebisho kidogo ya CBC, sababu mambo mengi yalifanyika kudomicile na pia kupunguza subjects ilikuwa mingi, na pia unakumbuka hii debate ya mathematics kwamba wale watoto wanaenda humanities na sports ilikuwa wasifanya mathematics, na hiyo ilikuwa decision mbaya, lakini through kongamano ya Wakenya ilikubaliana kwamba wawe na kiwango fulani ya hesabu, lakini hata wale wanaenda humanities na science wako na uhuru kuchagua ile mathematics watoto wanafanya katika ile inaitwa STEM.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yes. Lazima wafanye hivi, wasifanye mathematics and all that. Eh. All right.
So I think this hii ni mabadiliko inafanyika, and we agreed with the president, hatuwezi kufanya hii maneno kisiasa.
Okay. Mm. Mm-hmm. Mm.
If we approach the curriculum, let's approach it through international framework.
Okay.
Na international framework inasema curriculum is reviewed every 5 years, within every 5 years.
Mm-hmm. Yes.
And that is what the president has allowed, kwamba mambo ya curriculum mzungumzie na muendelee mkirekebisha, mkifanya mambo.
Okay. Mm. So tutakuwa tuna review after every 5 years.
No, it continuous. Sio lazima iwe 5 years.
Okay. Yeah.
Tuna review tukiendelea.
Okay.
Yale mambo mabaya inaondolewa, yale mazuri tunaleta.
Mm.
You must keep improving your curriculum. It is not static.
Okay. Yeah.
Hiyo ndio shida tulikuwa nayo kwa ile administration, ilikatalia.
The funding model, Bwana Sossion, tuna mengi ya kuzungumza. The funding model.
Tukikuja maneno ya funding model, Ile watu, ile information haifikii wa Kenya ni kwamba kwanza tulifanya situation analysis.
Yes. Yes. Yeah. Okay.
Universities were collapsing. Ile serikali ya Uhuru Kenyatta na Matiang'i, Matiang'i alikuja akaleta vita yake kati yake na Vice Chancellor University of Nairobi, Professor Mbithi, kwamba alikuwa anatengeneza pesa mingi kupitia module 2.
Okay.
Kwa hivyo akaunda mpango ya kufuruga module 2. Wakati ndio aliweza kufunga mambo ya uizi wa mtihani, lakini ile process ya kufanya moderation, aliondoa moderation kwa exams.
Okay.
Na katika measurement and evaluation internationally, you must do moderation. And exams are not there to block learners from progressing.
Yes, true.
Exams are there to facilitate transition. Lakini ile mambo Matiang'i na Magoha alifanya ni kwamba kufuruga mambo ya transition. 2015 wale watoto walikuwa na C plus and above walikuwa 265,000.
Okay.
Na wakati walileta hii mabadiliko, ile walinyonga watoto sana, ikawa C plus and above ikapunguka kuwa 88,000. That is not realistic.
Okay.
From 265,000 to 88,000.
To 88,000, yes, okay.
Hiyo inaitwa genocide. Na wakati hiyo ilifanyika, nafasi za watoto kwa universities were 130,000. So we undersupplied. Na tuko na watoto wamefanya mtihani 700,000. Wengi walienda nje ya nje. Kwa hivyo hiyo ilikuwa makosa kubwa, na ukaona kwamba universities ikaanza kufunga module 2. Any country must allow improved transition to higher education. And I'm one proponent kwamba tuwe na 100% transition from Form 4 to tertiary institutions.
Yes. Okay.
Wengine waende TVET na wengine waende universities.
Yes.
Na katika US, transition to universities at 65%. By that time 2015, transition to university Kenya ilikuwa 10%.
Okay.
Na katika ile mpango ya Kibaki na yote, Kibaki alikuwa ameproject kwamba every county iwe na university so that by 2016 tuwe na 15% transition to university.
Yes. Transition, yeah.
Kwa hivyo the previous administration tampered with the transition na ikapunguka, and that is what caused universities to collapse.
Okay.
Universities were no longer paying salaries wakati President Ruto alikuwa anachukua hatamu ya uongozi. Universities ingine ilikuwa inafungwa na ikawa kwamba universities ilikuwa zinakufa.
Yeah, I remember that.
Haingefanya mambo ya teaching, mambo ya research, mambo ya community development.
Yes. Yes.
Tukaketi na tukasema kwamba there must be deliberate enhanced funding to universities.
Okay.
Na rais akakubali. Akasema yes, tutaweka pesa, but we must change the funding model so that a lot of money is directed towards children from poor families.
Okay. Yes.
That is a very good underpinning philosophy.
Yeah. On paper, it is a good thing.
Nobody's talking about that. No, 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 no.
On paper, it is a good thing, Bwana Sossion. We all agree on that.
Nikuulize wewe, wewe umeenda universities na ukaangalia wale watoto wanatoka kwa nyumba maskini wamepata pesa.
Yes.
As we are talking now in 2022, ile pesa ilikuwa inaenda universities kupitia HELB na other funding, na universities funding board, hiyo ordinary capitation ilikuwa 42 billion.
Yes. Yes.
As we are talking now, it is 84 billion. It is up.
Okay.
Pesa ilikuwa inaenda wanafunzi kupitia HELB. These are facts and figures.
Okay.
In 2022 ilikuwa 13 billion.
Yes.
Na president was very deliberate. Alihakikisha kwamba imekuwa elevated from 13 billion to 35 billion.
Yes.
That is a fact. And in this financial year imekuwa enhanced to 41 billion because the president was deliberate and these are things we negotiated.
Na ipi na.
Na sasa hii mambo ya kubadilisha funding model iwe capitated on so that funding is based on a student.
Yes.
It is not global.
Yeah.
Funding is based on a student, and universities wale walikuwa wameintroduce fees without control, they have been controlled kwanza this financial year and this admission.
On a student, yeah. Yes. Okay.
Leo ni tarehe 16 September. Hatusikii kelele kwa wanafunzi, and form ones, Year ones students wamereport in all the universities, na tumeona zile universities walikuwa mnafunga, sasa they are roaring back to life.
Yeah.
Wenda Moi University, unaona wanarudi kwa ile the normal operations, and Egerton University, unaona wanarudi kwa normal operations.
Yes.
Universities of Nairobi, the impact of the funding model is beginning to revive our universities.
Yeah, so zile lalama zilikuwa pale ilikuwa ni kwa sababu ya system, manake ulikuwa unasikia ya kwamba kuna wale ambao labda ni they are from very poor families, lakini wamewekwa mahali ambapo hawafaidiki, na kuna wengine they are from rich families wame
Hiyo ndio ukweli. Unajua unajua hiyo ilikuwa, when you are implementing a new program, there are challenges, and those challenges came, and na tuliwaambia president mambo ya elimu is continuous consultations, na hiyo ikapeanwa model of provision ya kuappeal.
Yes. Okay. Yeah. Okay. Dialogue, as you say. Okay.
So those who had been placed wrongly because of filling wrong data, that has been corrected, and there is freedom to correct, and you can walk to the ministry, go talk to PS Inyangala, talk to Waziri Ogamba, and talk to, and you, the ministry is open.
Ah, yeah. Ogamba, yeah.
You can see what is happening, and a student can walk to the ministry, and a student can appeal if you are placed very wrongly.
Okay. Okay. All right.
Ile ilikuwa band 1 2 3 imeondolewa. Sasa range ya scores is from 0 to 100.
All right. Okay.
Na hiyo how you feel, how you key in your data determines your placement, and you get a score from 0 to 100.
Okay. Na, yes.
And right now unaona there are no complaints, and there are more intervention measures to dignify students in the universities, like putting up more hostels through the housing model and scheme, and ensuring that students are dignified.
Aha. Yeah.
So mambo ya wanafunzi to drop out sababu pesa haitoshi, mambo ya wanafunzi to drop out sababu kuna fee structures ila haina control, hiyo haipo tena.
All right.
The universities have been brought under control.
Na nimependa kitu hapo, Bwana Sossion.
Na bila shaka and without a doubt, universities will be able to roll back to conduct quality teaching for all students who are admitted.
Yes. Aha. We are waiting to see that, Bwana Sossion.
That is one. Number two, universities should be able to roll back and conduct research, and research that is useful to the country, because that is the core business of universities.
Aha. Yes. Okay. Kama ilivyokuwa. Okay. Yes.
Universities will have to roll back to conduct community development, because all these universities are located within communities, and the courses zile zinafunzwa ama zinasomewa katika hizo universities has got a connection with the development of communities.
All right. Okay. All right. And tunangoja kuona hilo.
So within 3 years, the master plan of turning around education to the right direction, the president has done it.
Yes. Within 3 years, eh? Okay. Yes. Aha.
Na ulipoona vile alikuwa anagongamana na walimu kule State House, and I call that meeting at State House high
All right. Aha. Yeah, na nilikuwa nataka tuje hapo. You called the meeting, eh?
High level policy meeting.
Were you in the meeting, Bwana Sossion?
I didn't have to be in the meeting. I was not in the meeting. That was the meeting of the president, the leaders in the education sector appointed by the president, and the teacher leaders.
Okay. Teachers and the teachers. Okay. Aha. Aha. Okay.
Yeah, for me, I'm within the party and framework.
So nataka tuzungumzie huo mkutano ambao ulifanyika State House.
So, and when you look at that meeting, the president has issues at his fingertips.
Yes. Okay.
This is one president who is alert, this is focused, sector by sector, and is able to direct programs sector by sector, and is able to engage with the stakeholders so that the stakeholders can internalize the programs.
Yes.
In leadership, you as a leader, you must understand that particular sector, and you must have facts and issues at your fingertips. And then the actors within that sector, they must also internalize so that then you can debate on the same page, you can identify gaps and agree together within a short time.
Yeah.
If you looked at how the president was providing solution to the questions of teachers, on the spot is able to provide a solution, and a very progressive one.
Yeah.
You know, if you are a leader, you must provide solutions. You don't become a barrier to the search for solutions.
Yeah.
So to me, naweza kusema the president, contrary to many, has done a fantastic job in education.
Kuna wengine wali yeah. Okay.
Na uliona wale walimu walikuwa huko walikiri.
Yeah.
Even when you talk to them now, wanasema the president has the best intention and the president has brought Education under control.
Okay. Yes.
And now the stakeholders in the education sector are communicating very well with the president. They are resonating very well with the intentions of the president. And the president is flexible. Ameruhusu experts, the views of experts. You know what was the president doing from 8 a.m. to 1 p.m. with the educators in State House? Was dealing with those issues.
All right.
Kugongamana na kusema, okay, you have proposed this, I think we go this way. We have proposed this, let's go this way.
Yeah.
And that essentially is good.
That was a good thing.
Kwa hivyo nyinyi kama watu wa media, mkubali kwamba the president has delivered extensively and has exceeded expectation.
Umeishi katika Yes. Okay. Na ndo vile umejaribu kuichanganua.
And that is what we needed. Contrary to
Umekuwa katika both worlds, Bwana Sossion, umekuwa kwa education sector as a professional, umekuwa katika bunge kama mwanasiasa. Wengine wanasema kwamba the meeting was basically campaign.
Hapana, hilo ni kosa kubwa.
Kwenye gazeti la juzi, kwenye gazeti la The Standard tuliangazia hiyo taarifa na tukasema kwamba for example, tukizungumzia mambo ya affordable housing, if teachers are getting 20% of it, you are basically being bribed, Bwana Sossion.
Well, those who want to read it negatively are free to do so.
Okay.
But from my expert experience and global working, ILO UNESCO recommendation, International Labour Organization, United Nations Education, Scientific and Cultural Organization, UNESCO, the highest body in the world, has outlined recommendations on the status of teachers in member states.
Yes.
And one policy is that teachers must enjoy their social and political rights, and they have a right to social dialogue with their government.
Okay.
The head of government is the president. And the president convened a structured meeting. That was not a political meeting.
Okay.
It was indeed deeply a structured meeting.
Okay.
And the issues that were discussed concerning teachers were very, very extensive.
Yes.
Because if we talk, for example, collective bargaining agreement, it was discussed and it is going to be reduced from 4 to less.
Yes. Okay.
That is a take home. It means teachers will be more dignified in terms of earning. That is a benefit to teachers. And the president decided upon consultation with the teachers.
Yes.
Teacher promotion. One president ambaye amerudisha promotions ni President William Ruto. I disagreed with the Uhuru administration sababu they reduced promotions of teachers and introduced career progression guidelines which limited teachers.
Yes.
Na wakati tulikuwa tunafanya campaign katika education charter, the president said tutarudisha promotions. And indeed, when he got elected, he ring-fenced 1 billion shillings to return what you call direct and indirect promotion for teachers. I'm talking about these are facts. The best incentive that you can give teachers ni mambo ya promotion.
Yes.
And so that item on promotion of teachers was discussed, and the president made it very clear that the numbers that have been promoted annually now is 25,000 teachers.
Very true. Okay. Okay.
And beginning, going forward, the number will be double to 50,000.
50,000, yes.
Is that politics or is reality of incentivizing teachers?
I will ask you that sasa hivi tu, Bwana Sossion.
Because education, number three, mambo ya promotion of stagnation and the policy that was brought by the previous regime must be reviewed or be done away with.
Yes.
And that was agreed with teachers. It is what teachers petitioned the president, and the president directed that it be removed. The other thing is competency-based curriculum resource centers in the counties, that it is going to be established through CDF. So that then, as we roll out the curriculum, there are resource centers that is going to help teachers mount quality teaching and learning lessons in their classroom. That is good for the country. It is good for quality education.
Okay.
Review of the medical cover for teachers. That also was agreed that going forward, the quality of the medical cover for teachers and utility will have to be turned around because teachers must enjoy quality and better access to quality healthcare.
Yes.
The housing, the major contributors of the housing scheme are teachers. And it was agreed that 20% of the housing be reserved for teachers.
Iende kwa walimu. Okay.
And this is the beginning of a good chapter for housing for teachers in this country. Let me tell you, as a unionist, there are three benefits that a worker must enjoy.
Yes. Which are?
One is healthcare, which of course are getting through SHA.
Yes.
The other one,
Which is not working if you ask some people.
can you get sick and then go to hospital? That's when you'll know that it is working.
But the stories are there, Bwana Sossion.
Those who are condemning, those who are throwing stories around that SHA is not working, are those who are not sick.
Yes.
When I started the medical cover for teachers in 2015, there were a lot of loud noise from teachers that this thing is bad, and those who are making noise are those who are not sick. But by and by, with time, the teachers who are getting treated gave testimonies.
Okay.
And right now, you go and try to remove that medical scheme for teachers. You will see a strike you have never seen because they have seen it is working.
Okay.
The same case with SHA. The other day, I had my worker on the farm, and he paid 1 year coverage, and all the treatment was conducted without any cost to the household. SHA is working. So for workers, healthcare, let's agree there is work in progress to deliver healthcare for all Kenyans.
Okay. Yes.
That is one.
Okay.
Number two, pension.
Okay.
That is through NSSF. The other social benefit workers must enjoy is housing.
Yeah.
And the housing provision has been there in law since 1967. It was not implemented. Kibaki tried implementing, it never worked. Uhuru tried implementing, it never worked. But right now, the president has been very bold.
Yes. Na kuna units ambazo ziko.
And
Yeah. Okay.
he had a very tough meeting with the union officials at the start of his term to accept deductions on housing levy.
Yes.
The president lobbied unions, and the unions eventually accepted.
Yes. Yeah.
Now, in the third year, he's meeting with the union leaders, and the narrative is different.
Okay.
It's about benefiting.
Yeah.
And now, going into the future in this country is that a teacher or a worker who is being employed to active employment in government will enjoy an offer of a house. So the ring fencing of 13%, 20%.
Bwana Sossion. Yeah, yes.
Contribution to housing is almost 13% by teachers. But then they've been given 20% of housing. There are over 170 active construction sites across the country.
Yeah. Yes.
That means teachers across the country, wherever they are, can access this housing.
Yeah.
And therefore, the provision of affordable housing as a codified benefit that is protected on 20% of units is a good thing for teachers.
But yes. Yes. Yeah. Okay.
Let me tell you, teachers are organized, they have cooperatives, they have what, and so those 20% is not even adequate.
I know that. Yes.
I'm telling you, they will need more.
Unahitaji hata zaidi. All right.
They will need more. And I am sure the next engagement with the president, teachers will be asking for more units.
Okay. All right. Yes, watahitaji zaidi.
Let me tell you, if you are a new teacher from Kilifi County and say Magarini constituency, and you are employed, the first thing you'll need is a house.
Okay. Yes. And that is my county, by the way. Yes. Very true.
And through the affordable housing, if it is already protected by government and unions, then one of the benefit, you will be given an opportunity to access a house within Magarini.
A house. Yeah.
And it will be very easy.
Yeah.
You pay affordable deposit, maybe 160,000 for a two-bedroom house, alafu ingine unalipa polepole throughout your life.
Yeah. Okay. It is a good thing.
So it's a good thing.
Yeah.
You will not need to borrow 1 million or 2 million from your cooperative, your SACCO, to go and build your house.
Yeah. But yes.
So going into the future, young Kenyans will not be building houses. They will be accessing already built houses in an affordable way.
Yeah. Yeah. Okay.
Nilienda mahali inaitwa Bahamas. In Bahamas, kila mwalimu ako na nyumba.
Yes. Oh, nice.
Ukiajiriwa unapewa nyumba, alafu unalipa polepole.
Pole pole. Ah, nice.
So this is a global practice.
Yes.
So Kenya, we are not doing guesswork. We are borrowing models that have worked. In Singapore, Umesikia Singapore at independence kulikuwa na slums kubwa kama hii ya Kibera. But now when you go, you see high rises of decent houses. I've been to Malaysia, high rises of decent houses.
Yeah.
What is wrong when we have this model that is delivered through social solidarity?
Nothing wrong. There's nothing wrong with that. Yeah, hakuna kitu mbaya hapo.
Those who are against are simply, they are seeing that President William Ruto will succeed in delivering this and he will make a statement to Kenyans.
Yes.
And when the president makes a very good statement to Kenyans, then it means he will win political support.
Those who are those yes. Yeah. Those who are against, I'm afraid, Bwana Sossion, wanasema we are against this kwa sababu at least nikifanya kazi na wewe Bwana Sossion nitasema kidogo kuna level fulani na kujua. Those who are against wanasema we are afraid ya kwamba this one is good on paper kwa sababu this is a guy who has a degree in lying. This is a guy who has a PhD in abduction, and this is a guy who has a diploma in wash wash.
I don't want to be dragged into political.
According to his former deputy president Rigathi Gachagua.
I don't want to be dragged into political negativism.
All right.
I'm a serious Kenyan.
Yes.
I've led workers, and I believe in deliverables.
Okay.
I believe in deliverables.
All right.
If you are jealous about the success of somebody else, that becomes your own sickness and it becomes your own problem.
Okay.
What we are dealing with here are the practical deliverables by the president.
Okay. All right.
Did he promise to turn around agriculture? Yes. He subsidized fertilizers, and we can see enhanced production from 34 million bags in terms of maize to 70 million bags.
Yes.
That is double. That is double.
Yes.
It's a fact.
Yeah.
There is the sufficient food in the country, and the pricing of goods, you can see sugar tonnage production has gone up from 500,000 tons to 800,000 tons, and in due course will not be importing sugar in this country.
Yeah. Yes.
These are delivered. You know, numbers don't lie. Numbers don't lie.
Yes.
Tutumie macho. Hii imefanyika kweli. You look at the ICT infrastructure, there is connectivity in terms of up to about 23,000 kilometers as of now.
Yes. Yes.
But by 2022, it was 3,000 kilometers. So great work has been done. MSME, people are talking about Hustler Fund not working. 26 million Kenyans have borrowed money. Even if they borrow and they don't return, the fact is 26 million Kenyans.
Hii 500 500 tunapata hii, Bwana Sossion.
That is not a small number. Hata ukiomba shilingi, who doesn't borrow even 120 shillings, 50 shillings?
Tunafanyia nini 500, Bwana Sossion?
500 shillings hiyo itanunua sukari.
Okay.
Itafanya kazi kidogo, ile haja mtu anataka.
All right. Okay.
And it is quick, unafanya kwa simu.
Yeah.
You know, we must allow the wider spectrum of access of money. So Hustler Fund is a good idea. It is not going to go away. It is complementing other aspects of borrowing, and that the president has delivered. And housing. When you talk of at lying, do you lie when you see 170 construction sites?
No, it's not a lie.
Is that lying?
No.
Do you lie when you see Kenyans in Mukuru slum walking into new homes? Na tunaona na macho yetu. Or are those miracles? Are those shadows?
Okay.
Those are Kenyans. Na tumeona.
Yeah.
And did you see the Harambee Stars when they were meeting the president?
Yes.
Other than the benefit they were getting, which the president paid them, and that is one way of dignifying football, the Harambee Stars players asked to be factored in the affordable housing.
Yes.
They were factored. Teachers have asked to be factored in the affordable housing. They were factored. I also travel around golf courses and I get those guys who work, what you call
Oh, you play golf, eh? You play golf, Bwana Sossion?
caddies, those who assist players.
Okay.
They're also asking me, how do I get to the affordable housing?
Yes. Yeah.
Now, the narrative has changed in Kenya.
Ah, nice.
Kenyans are talking about how to access affordable housing.
Ah, nice, nice.
And some people are talking about lies. So who is lying?
Yes. Okay.
The one who is not seeing? The one who is jealous? Or the one who has delivered? Because these houses are not personal to the president or to anybody in government. And they're not going to stop today. Even when Ruto exits power as president, the program will go on with the next government.
Yeah.
Just like free education was started with Kibaki, Uhuru continued with it, and William Ruto is strengthening the delivery of education and strengthening of funding. So all these programs and policies, once they become government policies, they never die.
All right.
They go on, they live on. And in 20 years, you will see the impact of housing in this country.
Okay. Yote. Yeah.
The future of Kenya And the future of Africa is settlement in urban centers.
You Yes.
Why urban centers? When you have decent housing within urban centers, then it is possible to deliver water to that particular entity. It is possible to deliver electricity. It is also possible to establish decent schools around that particular area.
Okay.
It is also possible to establish healthcare facilities. And then you depopulate the rural settings.
Yeah. Okay.
And then when you depopulate the rural setting, then you can mechanize agriculture. That is a model that of the future. It is what has happened in Europe. And you travel to Europe and all the developed economies, there is depopulation of rural places.
Okay. No, naona time yetu, our time is almost up, Bwana Sossion.
And
So basically, on a scale of 1 to 10, Ruto at 3 years, unampea ngapi?
95%.
95%.
Honest as a teacher.
All right.
Remember, I'm a teacher.
Yes.
And I never encourage, I never encourage stealing of marks.
You mark according to... Yes.
And when I was a teacher, I used to tell my fellow teachers, if a student has done very well, give the right grade.
Yes. Yes.
And you see, when I was teaching, all my students in Form 1, Form 2, 3, they were getting A, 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 A. And then the other teacher alikuwa ananiambia, "Kwa nini unapatia watoto wapate A?"
Yes.
I tell them they must get used to getting A's so that they get A in the final run.
Oh. In the nice.
And in all exams, final exams, KCSE, for my subjects, students were scoring A, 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 A.
Yes. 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 Wow.
So let us be fair to the president.
Wow.
He scored 95%, and that is a straight A.
95%. You have a grip,
A strong one.
A strong, straight A.
a strong one. You have a grip, uko na grip ya the education sector.
Without being unfair.
Mbona haja kufanya kuwa waziri wa elimu, Bwana Sossion?
No. We don't need to. We don't need to do that. There's more work that I do, not necessarily being in a particular docket. There is more work that I do, and we do.
All right. All right.
And in the fullness of time, I am sure I'll find my space in the fullness of time.
Yes. Okay. All the best.
But even without, I don't need any straight portfolio right now.
All right. All right.
That will be getting very personal.
Or you will vie for somewhere in 2027.
That will be getting personal.
Or you'll be vying somewhere in 2027.
When we debate like we are debating now, and we structure policies of the party and it works, it is good for the country.
Yes. Yes.
Not all of us can play specific roles. Why do you think Sossion must be the CS education? Not necessarily.
Because you have a grip of education.
Not necessarily. There is a factory of generation of ideas.
Okay.
So if I sit at the factory where we generate ideas and those ideas come out well, so be it.
Ah. Yes. Okay.
And what is important is that we must all work together to support a process.
Aha. Okay.
And that doesn't mean you are ignored. Nobody has ignored me. The president has never ignored me.
He listens to you, Wilson Sossion, former SG.
The government has not ignored me. And we've done a good job.
Yeah.
And to me, the country is succeeding.
All right. Yes. All right.
Going by the indicators that we saw with the teachers who visited State House and the issues that the president talked about.
Yes. Articulated. Okay.
The president talked about two things.
Ah.
Generally, the state of the development of the country, which is a good thing, and also the state of education.
Yes. Thank you. Thank you. Thank you. Asante Sossion.
And a lot of resolutions came.
Asante. Yes.
That was a high-level policy meeting, permissible and accepted through ILO UNESCO framework.
All right. Yes. Thank you.
And it is only the Kenyan president who has done it in the entire Africa and the world.
Yes. Yeah. Indeed. All right.
Is that not good news?
Wilson Sossion, it is good news.
That is progress.
Wilson Sossion, former Secretary General katika chama cha walimu nchini KNUT, na vile vile pia a former nominated member of parliament, and of course a veteran educator, na pia vile vile pia a veteran unionist. Thank you so much for making time.
Asante sana.